Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika shurba ya nyama tamu na rahisi sana. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji ya kupika shurba: nimetumia nyama nusu kilo ya mbuzi, nimeichemsha kwa kutumia kitunguu saumu na tangawizi na chumvi kiasi. Utahitaji pia mafuta kikombe robo, karoti moja kubwa, kitunguu maji kimoja kikubwa, limau moja, tomato mbili za kiasi, kijiko kimoja cha kula cha bizari ya pilau na kikombe kimoja cha ngano. Katika upishi huu utachemsha nyama yako. Nimetumia nyama ya mbuzi, nimeichemsha kwa chumvi, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja na nikaitia na maji mpaka ikawa laini. Kisha utaweka tomato, kitunguu maji na karoti zilizokatwa na utafunika na utawacha itokote mpaka tomato zivurujike. Tomato zako zikishavurujika kabisa kama hivi, utaweka kikombe kimoja cha oats ambao ni ngano kwa Kiswahili na utachanganya vizuri, na hakikisha moto wako usiwe mkali sana kwa sababu ya ngano zitashika chini ya sufuria. Alafu utaongeza maji takribani glasi 2 ama zaidi kwa uzito wa shurba utakaotaka, na utakoroga kiasi na utawacha shurba yako iendelee kupikika. Kisha utachukua mafuta kikombe robo na kijiko kimoja cha kula cha bizari ya pilau na utachanganya vizuri na utamimina kwa shurba na ukoroge pole pole na uache iendelee kupikika. Na mwishowe kabisa utakamulia limau moja na ukoroge kiasi na uache shurba itokote pole pole kiasi cha dakika 5. Na shurba yako ya nyama iko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa kibakuli chako na enjoy shurba yako ya nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki, na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.